Wakenya wanasikia vizuri, wanasikia vizuri, wateseki, wanasikia poa. Hao ndio walikupigia kura.
Yeah.
Ruto unafanya kazi mzuri na venye umeungana na Raila hivyo, chapeni tu kazi mpaka 2032. Lakini nyinyi wenye mnaungana ati mnataka kutoa William Samoei Ruto aende nyumbani. Sisi pia sasa tunapenda Ruto pia sana, lakini ni uchungu, ni uchungu tu, ni uchungu yenye tuna, ni uchungu na ujinga mingi, ni uchungu na ujinga na ukumbuka mingi yenye tumeona.
Eh, kwa pale.
Juu nyinyi nyinyi ndio hamtutaki. Sisi tumewataka sana na nyinyi hamtutaki, na dalili inaonyesha tu hiyo tu. Tunalia yani tunalia unacheka, tunacheka mpaka mbuzi tumelose.
Dakika ya mwisho utakuja kwa mkuro yako.
So saa hii mlifanya mlanda juu tuotu Raila Amolo Odinga alisupport Kibaki na Kibaki akuwa president ya Kenya. 2007 wakasema Raila Amolo Odinga ni mwenda wazimu, apelekwe Bondo, kachukuliwa pung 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 mpaka Bondo. Baba akarudi tena 2013, wakasema tena Raila Amolo Odinga ni mwenda wazimu, achukuliwe apelekwe Bondo. 2017 Raila akachanuka akaingia kwa serikali, wakatoroka. Walitoroka venye Raila aliingia wakatoroka, wakamwacha. Juu Raila tu aliingia, wakatoroka, wakasupport William Samoei Ruto, wakasema kuliko Raila Amolo Odinga afadhali Ruto. Yesu mwenye anafanya kazi sahihi, na unapinga Yesu. Yesu anafanya kazi mzuri na tubudu huyo, na Ruto atafanya kazi hadi 2032. Wewe ukiteseka sana, ukiona unateseka sana, ukiona wewe unateseka sana kushinda mtu mwingine, tafadhali enda hata Uganda. Ise Uganda, rudi Ruto akimaliza. Hata miaka 3 tu peke yake mmeanza kulia hapa. Sisi tumelia miaka yote. Bwana Ruto 10 bila break. Ameweka break uone. Raundi tuli maandamano tumewacha. Sisi ndio tulikuwa tunaenda maandamano, tumewacha maandamano. Na ukipata mjaluo anaenda maandamano, mshike. Piga yeye ngumi. Hatuendi maandamano. Na tukifanya blanda, Ruto ameenda nyumbani, hata Ruto amelose. Tutaona kitu yenye hatujaona hii Kenya.
Raila ame.
Banbero mama ilikuwa na tich, na tich, na tich.
Wanatia dhi bwana.
Mama gik ma wacho kage mekiga ema nego winji.
Kamau
Akwa ni tich an gi tich. Akwa ni an go.
alishaongea amalize.
Akwa ni an go.
Imba kwa Ruto ni wanati.
Jatelo, koro akwa ni tich an gi tich.
Ongea, ongea.
Omosh, hiyo ni gani tena?
Ng'ani be wiye ber adier ya.
Ongea.
Yani ng'ano ketho na ketho wuoyo maler, ne na wuoyo. Ande bora kwana tich.
Hiyo ndio ameongea.
Akwa ni gima onge go. Ara kwa.
Hey, wa.
Bwana kwa tizure ma.
Aya kwa, adhi siro ni kwa.
Omosh, hiyo ni gani tena?
Dong kwa wa. Toke kwa Kiswahili no.
Omosh, ongea kizungu tu.
Naomba kazi.
Wache maneno hiyo.
Anaomba kazi.
Naomba kazi yeyote.
Odwa tich moro amora. Sasa mimi nibadilishe kwa
Ah, kwa serious bana. Sina kazi. Naomba kazi, niko Nairobi Jacaranda.
unaomba kazi,
Niko Nairobi Jacaranda, kazi yeyote.
hauna kazi.
Sina kazi.
Tafadhali, kama una kazi Nairobi, tafadhali advice yenye naweza kupea, tafadhali
Ingia kwa serikali. Ingia kwa serikali.
tafuta Climax
Muombee kazi.
mpaka Kisumu.
Sasa wewe ati mimi sasa
Omoshi, mshike mkono upeleke kwa
Omoshi unachafua bwana, unachafua.
wewe ukifikiria nikupe advice gani? Mimi sina kazi, nikuombee.
Peleke kwa serikali bwana.
Nitakuwa na akili kweli? Mimi sina.
Aende kwa gava.
Unaniomba mimi baba, mimi baba. Sasa nafurahisha mimi. Sasa unaona ile inafanya sasa hii. Sasa hii inafanya sasa hii ndio kazi yangu. Sasa hii niko kazi yangu.
Akujoin.
So wewe uko kazi yangu sasa hii. So mimi sina kazi.
Naomba uniombe kazi kwa hii kazi yako.
Umuombee.
Nikuombee.
Niombe kazi mtu yeyote, nimesema kazi yeyote.
Muombee kwa namba, kwa internet yani.
Niko na passport, niko tayari kwenda nje hata kama maid, security.
Kwa media wewe ni mtu wa kuongea unajulikana, muombee.
Nataka niende hata nje. Hata maid.
Wewe uko bwana. Yaani mimi hata akili ya passport haijai kuja kwa akili yangu. Unakuja unasema ati unataka passport tafadhali. Oh, umesoma, si ndio? Sasa hii ndio tumeingia, hatujapangwa. Tafuta jiko. Tafuta kuenda mahali kwa kona. Tafuta mahindi. Choma. Kazi itakuja baadaye. Ama nimempa advice maya. Wewe mwenyewe ajitafutie.
Lakini muombee, muombee kidogo.
Ama utafute ama uende uze njugu.
Muombee kidogo.
Otherwise sasa umekuja kwa media. Tunaomba kazi. Nani akupe? Na sasa naweza kupea.
Atapata juu ni msomi.
Hata kama naweza pata pesa ya kwanza hiyo kuuza mahindi. Naweza pata.
Ah.
Ale family.
Kama ya kwanza kwa njugu.
Bwana, mahindi, mahindi anza na mahindi kama 10.
Ale family. 07 peana namba.
Mahindi moja,
07.
Lakini si story ya TikTok.
Kalonzo ako Mombasa anafanya kampeni na wewe unatusumbua.
mahindi moja utauziwa tatu
Ameniambia ni mgoje tuende Nyanza.
mbao. Tatu mbao. Tatu mbao.
Lakini mbona ulikuwa serious?
Wewe niambie ukiuza mahindi 10 uko na pesa ngapi? Na bado unasema hauna kazi.
Mbona uko serious?
Hiyo collab mwachana nayo.
Umekubali hiyo kazi itaingiza. Juu mahindi moja ukikata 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 itakutolea karibu 120. Mahindi moja. Na wewe
Siku moja wewe uza hiyo mahindi.
umechukua mahindi tatu
Hiyo ni kipindi.
na mbao, unanipata? So kwa mahindi moja umepata 120.
Moja moja uze mahindi.
Mahindi tatu utapata 3 what? 360.
Moja moja uze hiyo mahindi.
360, 360,
Moshi mahindi moja 120.
Omoshi uze hiyo mahindi siku moja.
360, 360, 360. Unatoa makaa ya 100.
Lakini amesoma, hafai hiyo kazi.
Unavinya unatoa makaa ya 100 360. Inabaki pesa ngapi?
Educated.
Change, bado unabaki na change.
Utalipa rent na hiyo pesa.
Utalipa rent na ukule na ulale. Wewe bado unakuja hapa hata huna kazi.
Yako kushuka.
Bwana, kazi iko.
Moshi, unajua jamaa unaenda kwa Raila asubuhi mapema.
Kazi iko. Ati yani wanakuja hapa, wanakuja kulilia Ruto na Raila.
Elezea bwana.
Hatuna kazi, hatuna kazi.
Ruto must go.
Hiyo sio kazi.
Leila, angalia hiyo kijana, mtafutie kazi Leila baba.
Chukua passport.
Peane namba.
Tafuta juala.
Peana namba kwa baba.
Kwa Raila.
Funga vizuri.
Baba mwenyewe akuweke kwa ofisi yake.
Chini ya mattress.
Ni mattress.
Baba mwenyewe amweke kwa ofisi yake.
Juu uweze niambia baadaye tuweke sawa. Uweze toka tu umetoka ushago, umekuja Nairobi.
Na ati
Ati
Huyo ni mtu amesoma.
unataka kukuwa na pesa.
wewe umekuja tu. Ati pesa iko Nairobi.
Msomi, baba muweke kwa ofisi yake baba.
Bwana utateseka bro.
Bro, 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 kama uko Nairobi, kama uko Nairobi hapa
Baba muweke kwa ofisi.
Chesa wewe.
Kamau wa Kisumu.
na wenye wa kushago, tafadhali usitoke nyumbani unakuja Nairobi, ati unakuja tu.
Moshi.
Ati unakuja
Kuja Nairobi na mpango.
Mjengo hakuna.
tu, kuja Nairobi na mpango.
Kuja Nairobi na mpango.
Kitu akasongo.
Kuja na
Nairobi ya kitambo ndio ilikuwa Nairobi.
Ya saa hii
Nairobi ya saa hii
Sai
biashara.
ni kama ya ushago.
maisha ni mbaya.
William Ruto hii.
Almost kitu iko ni contract yangu ya kazi ndio ilikuwa imeisha.
Wacha nirudi kwa sasa.
Na so far mimi pia niko na papers, niko na documents niko nazo.
Apply ingine
Yes.
Na niko na documents, hata passport pia niko na.
Filament wanataka watu.
So mimi nilikuja kuomba kazi yeyote, sijachagua kazi.
Apply Filament hapa wako na kazi.
Hata kama umeniambia nichome mahindi, niuze hiyo kitu yeyote naweza uza.
Wewe unataka kazi gani?
But financial most kitu ya kuanza nao business.
Rasta, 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 wo, wo, wo.
Awo.
Wagwan, wagwan, wagwan.
So naambia watu kitu ya kuanza nayo hii biashara ndio sikuwa
Wewe huko.
Ndio una.
nayo.
Yes.
But papers niko nazo na mimi sijachagua kazi.
Eh. Na umesoma.
Wewe unataka kazi gani?
So maybe kama Omosh naweza pata ile kitu kidogo ya kuanza biashara niko sawa.
Peana namba.
Hata kama naweza pata transport ya kunirudisha nyumbani, mimi niko sawa, naweza kuja.
Hapana, utakula pesa. Wewe enda kazi direct.
Sema hivi, sema hivi.
Hapana, wewe.
Omosh, Enda country bus. Ingia kwa Climax. Nikatie ticket. Iniwache Kisumu. Nafanya saa hii. Kwenye tumesimama hapa. Nikate gari. Nikate.
Nikatie bibi.
Alafu upewe hiyo
Nikate gari.
Nikatie bibi.
Nikate gari. Nikate. Nikate. Sikupei pesa.
Tunakata hizi coach saa hii.
Nikate. Nichukue simu yangu nikate gari uende nyumbani.
Nyumbani naweza enda but bado
Na ukirudi hapo Nairobi tena uwekwe sel.
Unaweza enda, unaweza enda.
Unaweza enda nyumbani.
nyumbani naweza enda.
Nikulipia fare.
Bado niombe usaidizi, ikikataa ndio nirudi kwako.
Hapana.
So acha niseme tu namba yangu.
Hapana. We kesho uende mjengo.
Haya, sema namba yangu.
Kesho uende mjengo.
Kwa wenye napata mwenye anaweza nisaidia tafadhali, maybe kama kuna hata kazi ya security nje ama kazi yoyote ama finance. Namba yangu ya simu ni 07 98 82 61 01, 0798 82 61 01. Mimi sichagui kazi, kazi yote nitafanya. Asanteni sana.
Omosh Jakababa 1 hour.
1 hour
Mimi niko na kazi. Mimi ni fundi wa tiles. Naweka vizuri. Trazo naingiza power. Mimi nimesema niko na kazi yangu yenye nafanya nini?
ya mkono unafanya.
Nafanya. After hapa. Namba yangu ni
07.
mimi ni fundi mzuri. Napanga tiles smart vizuri. Na watu tu baadaye unajua ukitaka kujua watu wa siasa watu pendangi. Baadaye ukiambia mwanasiasa ati mimi ni fundi wa tiles, atakuuliza ni kama hajasikia hiyo kitu. Ndio nini hiyo? Bwana, mimi ni fundi wa tiles mheshimiwa.
Tails cutting.
Nitakupigia. Nitakupigia. Ama nipigie asubuhi. Wasimia wote wajapigiwa jioni. Nipigie asubuhi. Wote.
Hata rangi unapaka.
Nipigie asubuhi. Mimi sio mtu wa rangi. Mimi sio Mkamba. Warangi wote ni Wakamba.
Wewe ni wa tiles.
So wacha nirudi kwa siasa. Najua venye watu wanaongea. Na nyinyi muongea tu. Na serikali iko sawa. Serikali ya William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga iko sawa na inafanya kazi vizuri
Very good. Very good.
hadi 2032. Ukiumia tengeneza serikali yako na tukusika
Jiondoe.
Ah, siwezi.
na tukuweke sel.
Inajua.
Na Raila, wallahi bilahi mamangu, Raila ukiruka Ruto baba Raila Jacob baba, ukiruka Ruto kidogo
Tuko upinzani hapa.
Shauri yako.
raundi naye Raila ukiruka Ruto, Raila tafadhali, mimi najua Jaluo hajaidanganya watu wa Mount Kenya, wametudharau ya kutosha, wanatujengea nyumba Nairobi na hao, yani anakujengea nyumba ya 2 bedroom, 1 bedroom, bed sitter na single room, na yeye anakaa kwa nyumba ya single room, nyumba ya double room anawacha Jaluo ya bedroom anawacha Mluya, single room Mkamba. Wanatungoja tu wakati wa kura. Raundi tuko kwa serikali, na nitarudia, ukipanda uninyonge.
Ruto 10 bila
Jaluo yote anapinga William Samoei Ruto apigwe, apigwe.
break.
Huyo ni Mjaluo mnataka Wajaluo akufe, Wajaluo aende maandamano wakufe. Angalii nyuma, angalii nyuma. Tumeteseka ya kutosha na tumefika Canaan, tumefika Canaan, tumefika Canaan raundi.
Direct. Homa Bay wadhi gi tiendwa.
Hakuna Canaan nyingine. Canaan William Samoei Ruto. Na sasa hivi William Samoei Ruto ni mweupe
Tumefika Mayo.
kama pamba, acha hata umbu mweupe. Ruto ni mweupe, mweupe. Ruto aliungana na Raila, dhambi zote
Zimefutwa.
zimevutwa. Ruto ana dhambi.
Ameoshia Nyanza.
Hata maybe akuwe na dhambi after 2032 na saa hii ako sawa juu aliungana na baba.
Hakuna.
Mzee mwenyewe ana support Arsenal na bado anaanguka.
Maandamano na tuendi marafiki. Raila na Ruto ni marafiki. Raila ni wa Arsenal.
Ana wasting time.
Ruto tu juzi tu pia, si Ruto pia ameingia Arsenal, wakatolewa kwa UEFA.
Finali.
Kumbe unajua Moshi.
Na ati hao pia, ati Arsenal pia inadharau mtu wa Manchester United.
Ndio hiyo tena.
Marafiki. Hata najua hata hii maybe kuna penye Raila aliongea na Ruto ati vijana chukua tu, nitakuja nyuma niingie na tufanye kazi. 2027 tutakuwa na kazi ya rahisi kama kupiga bibi.
Kofi moja tu.
2027 tutakuwa na kazi rahisi Kenya kama kupiga bibi.
Pigia Arsenal kazi ngumu.
Hakuna kazi ngumu, kila mahali ni block block. Unataka kutoa Ruto aende wapi? Ndio ulete baba yako.
Hawa jamaa ni wale wale.
Baba yake amesema hata kuwa chief ya ushago.
Ni Gachagua tu ndiye ameingia hapo ndani.
Ruto must go.
Hawa jamaa ni wale wale.
Ruto must go. Anaenda kwa mama yako.
Gachagua peke yake ndiye ameingia ndani yao.
Mbona Uhuru hakuenda tano? Kumbavu nyinyi. Mbona Kibaki akienda tano? Kumbavu nyinyi. Ruto ni 10 venye hao watu wengine walienda. Na lazima aende. Na ukikaa mbele utapigwa.
Na Gachagua
Lazima aende, lazima aende.
anaitwa Mbweha.
Ruto, Ruto Oscar Sudi.
Anaitwa Mbweha.
Ruto anafanya. Na Ruto akimaliza ni Oscar Sudi.
Sudi.
Lazima.
Gachagua ni kibue.
Ruto 10, Oscar Sudi 10.
Oscar Sudi kumi amalize.
Itoke wapi?
Murkomen kumi.
Juzi tu Oscar Sudi alipata kura yote ya Kenya mzima.
Very good.
Itoke wapi?
Very good.
Alifanya kitu hata baba ya Kenyatta hakufanya.
Gachagua ni kibue.
Kitu yenye Sudi alifanya hakuna mtu yoyote ataifanya Kenya
Gachagua ni kibue.
Ameshaifanya ni
nikaona kuna.
Alifanya gani?
empowerment.
Sikia wa Kisii
Gachagua ni kibue.
Ilitoka wapi?
atajui kitu yenye ati Sudi alifanya.
Sudi alifanya kwao.
Gachagua ni kibue.
Mkongo anauza kahawa.
Mimi ni Mluya, mimi si Mkongo.
Wewe ni Mluya. Wewe ni wa Busia.
Wa Bungoma.
Wewe ni wa Bungoma. Ndio maana
Na nipigia Raila kura.
wewe ulipiga na hela wewe.
Kwani ni uongo? Sijapitisha president.
Sawa.
Sijapitisha president.
Wewe ni kama mimi, tuko pamoja.
Tuko pamoja lakini nimekutoka.
Lakini usilose 2027 tena.
Itoke wapi?
Pigia Ruto kura.
Aende wapi? Tunajua mwenye anatoka, mwenye anaingia hatumjui.
Gachagua ni kibue. Matiang'i ni umbwa bubu.
Mwenye anatoka tunamjua.
Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi, Oscar Sudi, wewe ni mwanaume and a half and a quarter.
Aende wapi? Aende wapi?
Abueki.
Mpaka nusu wewe. O mbunge wa Kapsaret, sijui
Kapseret anaenda nyumbani.
Kapsaret, ubarikiwe kama wanawake wote.
Anaenda na Ruto. Na Ruto.
Kapsabet. Kapsabet.
Msomi
Bwana, kuna watu wanatoka penye Ruto anatoka watu wawili, Oscar Sudi na Farouk Kibet.
Ni msomi wapi? Na Raila Amolo Odinga.
Bwana, nyinyi mko sawa.
Wasomi kwa hiyo serikali.
Na baba Raila Amolo Odinga.
Ukikaa mbaya, Farouk Kibet mdogo wako kupa.
Nimepiga kura na sipiti.
Pita naye.
Nimepiga kura ya president na sipiti.
Gaglo! Gaglo!
Pande hii pia Oscar Sudi umefanya kazi mzuri
Injinia huyo.
Imagine tangu nianze kupiga kura ya president sijaipita.
na ubarikiwe. Tukipata Oscar Sudi
Kwani kuna kutu?
Raundi kuna maandamano.
wawili Kenya,
Kwani kuna kutu?
Raundi kuna maandamano.
Kenya tutaenda mbali.
Kuna kutu ya kupigia president kura.
Watu wamesoma Moshi. Hao ndo wasomi. Yao hii Kenya hii.
Tangu nipigie baba.
Wajaluo wamesoma na tuna kazi.
Lakini Sudi amesoma kabisa.
Tangu nipigie baba sijaipita kura.
Sudi hajasoma na amefanya kitu yenye mtu hakuna
Labda nipozi nipige kura. Alafu nipigie Ruto nianguke kura.
kitu kubwa Kenya hii imesoma ni
PhD.
Degree, PhD, masters.
Nilipigia Raila kura.
Nimekuuliza moja kubwa zaidi ni
Masters.
Alafu nipigie Ruto na Sudi anguke.
masters. Raila amesoma hiyo.
Masters.
Raila.
Engineer. Kwani niko na laana?
Nimekuuliza kitu kubwa yenye mtu amesoma ni nini?
Masters.
Masters.
Kwani niko na laana?
Mpaka mtu amesoma masters.
Kupigia Raila 2013, 2017, 2022, 2027 upigie Ruto.
Sudi ameshinda. Mtu wa class 6, term 1, class 5
Kwani uko na laana kwenu?
Wewe nyamaza hapo.
amefanya kitu hadi degree hajafanya. Sudi ubarikiwe na Ruto.
Kabisa.
Ruto ukimaliza pe Oscar Sudi,
Akimaliza arudishie Oscar Sudi.
To a certificate.
Engineer.
mtu mwenye kuna akili, mwenye anaweza okoa Kenya.
Kabisa. Oscar Sudi.
Sudi pia anaweza okoa Kenya. Hakuna roho safi exactly kama ya Raila Amolo Odinga peke yake.
Wacha niende
Kabisa.
Asanteni sana.
nitoe bibi yangu.
Rasta.
Asante.